Ambazo nazifanya. Maana yake ni kwamba kama watu hawawezi kuamini kwamba wewe ni fundi ujenzi, nenda kajenge, watakuja wataona nyumba uliojenga, watajua ni fundi aitwaye Fred ndiye amejenga hapa. Yuko bwana mmoja ambaye ni fundi ujenzi ndiye aliyejenga hapa. Watakujua kupitia kazi. Kitambulisho kitakachoweza kusababisha uonekane na ujulikane wewe ni nani ni kazi utakayofanya. Alichokuwa anafanya nabii hapa sasa hivi ni kutambulisha kazi aliyopewa kuifanya. Nabii lazima awe na unabii. Mwinjilisti lazima asimame atangaze habari za Yesu. Na ndio leo mimi ni nabii, huwezi nilazimisha kufanya kazi ya mwinjilisti. Huwezi kunilazimisha nifanye kazi ya kichungaji. Kila mmoja afanye kazi yake. Lakini wachungaji na maaskofu wamepotoka. Wanataka sisi manabii tufanye kazi zao. Kama yeye ameitwa aseme habari za watu wana mbinguni, aendelee kuhubiri watu wana mbinguni. Mimi sihubiri watu wana mbinguni, ninahubiri uponyaji, watu waje wajipeleke kwa Mungu. Njoo jipeleke mwenyewe.
Sina mbingu ya kupeleka. Hey. Nani amekuambia? Mimi niko na mbingu. Haleluya.
Ndio maana akasema ya kwamba huyu ameitwa kuwa mtume, huyu ameitwa kuwa mchungaji, huyu ameitwa kuwa nabii, huyu ameitwa kuwa mwinjilisti, huyu ameitwa kuwa mwalimu. Leo huwezi kumlazimisha Mwalimu Christopher Mwakasege asimamie kanisa awe mchungaji. Huwezi kumfundisha au kumlazimisha. Kila mmoja anafanya kazi zake, na kazi anayofanya ndio inayemtambulisha yeye ni nani. Wachungaji feki, sema nimewafuta wachungaji feki.
Inua mkono, weka namna hii, sema tumewafuta. Inua. Inua mkono, sema tumefuta wachungaji feki. Watu wasiorudi kwenye maandiko wanasema chunguzeni maandiko. Niko nasikia hichi kituko ambacho nabii alikuwa anakisema hapa. Ati wanasema eti siku hizi watu wameacha kuhubiri injili ya kweli. Kwani yeye ni nani? Yesu anajiita mhubiri. Kwa nini yeye asihubiri alichoambiwa kwamba hubiri watu waende mbinguni? Tukihubiri wote watu waende mbinguni na hatuhubiri mafanikio, hamna. Bwana Yesu asifiwe. Lini umemsikia akihubiri habari ya mafanikio? Akihubiri magari na majumba? Si hamna. Sisi tunahubiri habari ya magari na majumba kwa sababu, sema sababu ni hii. Unajua kwa nini tunahubiri habari hizo?
Utajiri ulioko mbinguni ni mfano utajiri uliopo hapa duniani. Magari yapo hapa duniani, maana magari yako mbinguni. Anasema yeye Bwana ndiye atoaye magari. Kwa hiyo yeye ndiye anayetupa magari. Kwa hiyo lazima tumkemee adui anayezuia usimiliki gari, anayezuia usimiliki nyumba, anayezuia usimiliki pesa. Hiyo ndio kazi tuliyopewa. Huwezi kumlazimisha JWTZ afanye kazi ya IGP au polisi. Haiwezekani.
Yaani unaenda kuleta wale mabaka mabaka wale wanavaa nguo za kijani kijani. Mnawajua? Alafu unawalazimisha waende kusimama wapige magari. Wewe, sipaki pale. Hawafanyagi hivyo. Akikwambia paki pale, unajua nini kinatokea? Simama. Akikwambia paki gari pale, kinachofuata chuchumaa. Samahani. Oi, nimekupiga. Bwana Yesu asifiwe. Mniombee msamaha. Mniombee basi. Nimepiga, nimekumbuka nifikiri niko huko. Narudisha watu kichura. Okay. Bwana Yesu.
Ukileta hao jamaa ukawaambia waende barabarani wakasimamisha magari, wale wanakuwa na mabaka mabaka wanaitwaje? Wanajeshi wale wa mabaka mabaka, kijani kijani. Ukiwaambia wasimame barabarani wasimamishe magari, anawashusha wote mliopo kwenye gari. Uwe ni kondakta, uwe ni dereva, uwe ni abiria, shuka chini, chuchumaa, lala chini, uelekee ule, uelekee ule.
Asante mwanangu.
Hiyo ni kazi yao.
Hiyo kazi atafanya chuchumaa, alafu anakuambia simama, hebu sogea, leta kitu kidogo, leta kitu kidogo uende nyumbani. Nani hao?
Sasa leo unataka kulazimisha mambo unayofanya wewe niyafanye mimi. Biblia inasema kazi zenyewe zinajitambulisha.
Jina lao libarikiwe. Mwaka 1995 nakumbuka wale jamaa wa mabaka mabaka walikuja nyumbani. Walikuja wakamsoma baba, wakamchukua, wakampakia kwenye karandinga. Wakachukua na wazee wengine na vijana wengine changanya kwenye karandinga. Alafu wakaanza kuchambua. Kilichomsaidia baba, yeye ndiye alimuhifadhi yule afisa usalama. Yeye ndiye alimuhifadhi nyumbani, alikuwa anakaa kwetu analima kibarua kwetu tunamlipa. Kumbe ni afisa usalama, ana nyota tatu. Hapa. Sema amen. Tumekaa naye alikuwa tunamjua, akasoma wote. Baadaye akaenda akamwangalia mzee, akamwambia wewe mzee njoo hapa. Unanikumbuka? Akasema sikumbuki. Akamwambia njoo, shuka. Akampa 5,000 akamwambia wewe nenda, au wengine tutajuana huko.
Hiyo ndio kazi ya wale jamaa wenye mabaka mabaka.
Bwana Yesu apewe sifa.
Kanisa ambalo linaongozwa na wachungaji,
ukampeleka nabii, utasikia simama, simama juu, simama. Kuna vitu fulani ambavyo Mungu anataka kufanya ndani yako. Mchungaji anasema hivi.
Bwana Yesu apewe sifa. Hamtaelewana.
Na wakati kazi ya mchungaji ni kulea, na anasahau hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nataka niseme kitu kimoja ambacho kitakusaidia. Amen. Alafu niende kukuombea.
Kama wewe unauza mboga mboga, uza mboga mboga kwa uaminifu. Uza mboga mboga vizuri, na ndio tukujue tukuite mama mboga. Kama wewe unauza mgahawa, uza mgahawa vizuri, tukipita tukuite mama lishe. Kama wewe ni fundi wa kujenga, nenda ujenge na ujenge vizuri, tukipita tuseme fundi, maana kazi ndio inaeleta lile jina lako.
Sasa huwezi kusema nabii na kazi za kinabii hazifanyiki. Amen. Huwezi kusema mchungaji na hana kanisa anachunga. Lazima awe na kanisa anachunga. Ndiye anaweza akaitwa mchungaji. Sisi kwa kikwetu tunamuita ochokutu. Yaani mtu wa kila siku asubuhi aende kupeleka. Sawa sawa. Lazima awe na kanisa anachunga ndiye aitwe mchungaji. Lazima uitwe mama lishe, lazima uwe una mgahawa unalisha watu.
Na Mungu anapotaka kupita akubariki, anapita kwenye kazi. Na ndio maana akasema kazi zinaongea zenyewe. Hizo kazi zinanishuhudia ya kwamba mimi ni nani.
Ukikuta mtu ambaye hazai anaitwaje? Eh? Mtu ambaye hazai. Hazai mtoto. Hivyo hivyo, si mnajua? Hiyo si Waswahili wote si mnajua hivyo hivyo.
Kila ambacho hakifanyi yeye kinamsababisha apate jina. Kwa hiyo kazi yako ndio inayokutambulisha.